Sasa nyinyi si mlikuwa tuko tunaangalia mpira, mmeona sisi ni underdog, sio favorite wa mechi, na hicho ndo ambacho tumedeliver kwenye mechi. Sasa tunataka nini?
Wakati unasema nyie ni underdog kwenye press, ulikuwa ukimaanisha hili ama ulikuwa ukiwakebehi yani Africa?
No, nilikuwa namaanisha kwa sababu ndo reality. Ukiangalia wenzetu walikuwa na mashabiki wengi, ni timu ambayo inapendwa zaidi. Hata wenzao wale wengine ambao tulijipigia mara ya mwisho na wenyewe wana mashabiki wengi, wanapendwa. Kitu ambacho nina uhakika nacho ni kwamba viongozi wa Young Africans wote leo nyumba zao zinalala na ambulance nje kwenye mageti. Ndio kitu ambacho nina uhakika nacho. Kama sio moyo, tumbo limechafuka. Kama sio kuchafuka tumbo, hata kichwa tu kinauma. Kwa hiyo niwaombe makoordinator wa Young Africans wapeleke magari ya wagonjwa karibu na nyumba za viongozi, wanaweza wakapata misiba ambayo haieleweki.
Kwa kile mlichokifanya
Kwani wewe si umeona? Tumetwanga, tumepepeta. Bahati mbaya sana. Ndio maana mimi nasema unaweza ukacheza ukafanya kila ambacho unakifanya, lakini ushindi mwisho wa siku unabaki kwa Mwenyezi Mungu. Mnaweza mkafanya kila kitu. Faisal kamchungulia Diarra, ametoka kidogo ampopoe. Yaani palibaki padogo sana. Lile goli hata kama tungefungwa sisi 2-1 mfano ndo angepata lile goli, lina thamani kubwa kuliko magoli 10 ambayo yashafungwa ya Premier League. Kizuri ni mwendelezo mzuri wa wachezaji wetu kwenye kila mchezo wanaocheza. Mwalimu ameendelea kuwaamini vijana. Nafikiri mmemuona Ashraf Kibeku first 45 minutes, kama ni mtu ambaye ameshacheza dabi hizi za Dar es Salaam nyingi. Amekuja akacheza, nafikiri mmemwona Lusajo yuko kwenye prime, Msindo kama kawaida yake kwenye mechi. Mendoza, Yeison Fuentes na Yoro Diaby leo wametuonyesha kwamba Dapu ni striker wa vichochoroni. Dapu ni striker wa vichochoroni. Sasa yule ndo striker majasho. Aitwa Depu. Ehe.
Hilo ndio timu yao bila makando kando. Ile ndio Yanga yao.
Umenielewa sijui? Na tunaomba Mungu kila mechi big match za dabi ziangukie Ramadhani, wakati ambapo mambo ya kimila hayafanyi.
Ile ndio Yanga yao. Ile ndio Yanga tunaijua sisi. Mwezi wa Ramadhani bida.
Walikaa nje kabla ya mchezo, waligoma kuingia kwenye vyumba vya
Wali
kwenye dressing room.
Sasa si maamuzi yao.
kubadilishia nguo wakidai kuna harufu.
unajua fisi akitaka kula mtoto wake anafanya nasikia mbuzi hapa. Umenielewa sijui eh? Fisi akitaka kula mwanae anaanza kusingizia mbuzi. Ndio kitu ambacho na ukitaka kumuua, ukitaka kuua nani, unampa jina baya tu. Unataka kuchinja mwanao unampa jina baya kwanza, shetani we. Afu namna hii. Kwa hiyo hatujafurahia sisi.
Hashim, ni kama mmefurahia hii sare ya Azam FC. Mbona kama uko na furaha?
Hii timu tulikuwa tunataka kuifunga sisi. Lazima nifurahie kwa sababu timu yetu imecheza vizuri. Mwalimu ni kwa mara ya kwanza kabisa anacheza na Young Africans hapa akiwa na Azam FC, na hiyo ndo performance ambayo ameionyesha. Unataka nini kutoka kwa Devo?
Mashabiki wanalia na refa, mashabiki wanalia na refa, mashabiki wa Yanga.
Wepi sasa?
Sasa mambo ya Yanga.
Sasa mambo ya Yanga hapo labda tumpigie Ally Kamwe. Lakini mashabiki wa Azam FC refa wamempenda bure kabisa.
Yangoswe mwachie Ngoswe.
Ile moment ya mwisho
Refa
Tena alikuwa very fair.
analia nayo ya mwisho
ipi? Mbona kadi zilikuwa zinatoka upande mmoja msemi?
Tena refaria alikuwa fair 100%.
Incident kibao zimetokea uwanjani, lakini sisi tunaamini kwamba ni mpira. Miili ikishakuwa imepata joto, that's how football is. But we are very disappointed kwamba tumeshindwa kupata matokeo ya ushindi. Tuna furaha kuona timu yetu bado inaendelea kujijenga vizuri. Maandadog tutakuja tu huko juu kwa masinia. Muendelee kutuvumilia kidogo kidogo. Kuna bomu tunalitengeneza linaitwa Kalanishki Kashkov.
lina maana gani?
Linaitwa Kalanishki Kashkov la masafa marefu, linaenda maili 8,500. Ukibadilisha kuja kilomita ni kilomita 14,000 na umwingi mwingi hapo mbele. Hilo linapiga sehemu moja, hata uwe na anga linazuia vipi, ni unashika moja sita yanakuja chini.
Ibwe, kabla ya mchezo watu walizungumza mengi tena, hususan ya kwamba mlianza kuwafunga wa majirani zao Simba, lakini wao walikuwa wanatamba hamwezi kuchukua alama dhidi yao. Pengine mnawaambia nini kwa Azam FC hii ambayo inawakuja?
Kwanza tutengue kauli yao kwamba hatuwezi kuchukua alama kwa sababu alama moja tuliochukua ni alama Ukikosa alama kabisa ndo unaweza kuleta hayo maneno, hizo tunaziita mbanga, unaweza kuleta hizo tantalila. Lakini kwa sisi waandamizi wataalamu ambao tunajua masuala ya mpira wa miguu, sasa hivi tumededicate mpira kuwa na matokeo ya aina moja. Sisi tunataka ushindi tu. Ukipata sare si haba, hujapoteza mechi kwa sababu hujashinda, basi usifanyaje? Usipotee. Ndio mpira wa miguu ulivyo. Hatulalamiki kwa alama ambayo tumepata, ila tunasononeka na mioyo yetu kuona kwamba tumeshindwa kukunja alama tatu kwenye mechi ambayo ilikuwa inawezekana kufanya hivyo.
Azam FC alikuwa na uwezo wa kumfunga Yanga leo kwa asilimia kubwa, sisemaje
Na timu ilikuwa inazuia sana timu. Yaani.
Nini?
kwamba Azam leo mlikuwa mna asilimia kubwa za kufunga Young Africans.
Of course tumepossess mpira, Kwa muda mrefu, na wao wamecheza vizuri, wametengeneza nyakati kadhaa ambazo wamekuja kushambulia kwetu na zilikuwa ni moment ambazo unaona kweli kwa timu ya kaliba yake lolote linaweza likatokea, lakini to count numbers sasa kwamba nani amemiliki mpira zaidi, nani ameshambulia zaidi, nani ametengeneza mipira mingi ya kwenda kwenye goli lao, nani alikuwa na moment bora. Man of the match mmemwona? Mmemwona man of the match? Alikuwa amevaa jezi namba 6. Kagugo. Kaulize ChatGPT, mchezaji anayevaa namba 6 Azam FC anaitwa nani? Sijakwambia mimi.
Ni Faisal.
Na huyo ndo man of the match.
Ni Faisal. Unawaambia kwamba mtakutana tena Young Africans.
Hashim anaitwa Faisal.
Tutakutana sisi
Anaitwa Faisal Salum radhiallahu anhu.
kuna FIFA break inakuja, kama wanataka tuchimbe tena tucheze kabla ya ligi kurejea.
Muda wote mnawataka.
Afu uzuri ni kwamba mechi ya pili ni ya kwao, tunakutana tena hapa. Patatwangika vile vile. Lakini kama kawaida yetu tunaingia kama second team underdog, tunawaheshimu wakubwa wetu, tunacheza ball.
Unawaambia gani?
Kiwango chake unasemaje leo Faisal?
Faisal ni mchezaji mzuri, wala hahitaji kuapia kwamba anajua mpira, wala hahitaji kuita mashehe waongeze ibada, wala wachungaji wafanye sala ya toba, ujue kwamba ni mchezaji mzuri. To me he's one of the best. Actually he's the best player kwa Tanzania.
Ibwe. Wachezaji waliwa nini labda?
Wali?
Waliwa nini?
Wako kwenye msingi wao ule ule kama ambavyo tunafanya sisi kwenye mechi zote. Si wachezaji wetu wana bonasi zao mechi zikimalizika, mechi ambayo tunapata ushindi. Kwa hiyo ndio utaratibu wetu ambao tumekuja nao kwenye mechi vile vile. Hapana, si hatuna huo utaratibu. Si timu yetu ya Kiislamu timu yetu imenyooka. Nikisema Kiislamu simaanishi dini, namaanisha kwamba tumenyooka, amani tu. Thank you.
Hasheem, mmetoa sare siku ya leo.
Mwenye maiki.
Tumecheza vizuri, tumepata alama moja alhamdulillah, lakini bado tunaendelea kusononeka kwamba tumepata alama moja kwenye timu ambayo tulikuwa tunaweza kuifunga. So to me hatuna kitu ambacho tunawadai wachezaji kama idara ya habari, kama klabu nzima Azam FC.
Ni morali ya kiasi gani mnaposhinda michezo kama hii? Hamjapoteza alama, mliwafunga Simba lakini pia mmepata alama moja dhidi ya Young Africans.
Young Africans kwa leo ilikuwa timu ya kawaida. Alama moja kwetu haimaanishi kitu kutoka kwao. Sawa eh? Kwa leo mimi nawaheshimu always na huwa mnasikia nikizungumza. Siku akiwa form nawaambia leo wako form, lolote linaweza likatokea, lakini leo tumecheza mchezo unaanza mpaka unamalizika, ni timu ya kawaida. Kwa hiyo alama moja ambayo tumepata kwao kwetu sisi haimaanishi kitu. The good thing ni kwamba hatujapoteza mechi. Bado tunaendelea na rani ya kutokupoteza mchezo. Tutaendelea kuiendelea kuiboresha timu yetu kwenye mechi zinazokuja. Mechi ya leo imemalizika. Kesho dispatch team inaondoka. Kesho kutwa timu inaondoka tarehe 17. Tuna mchezo tarehe 19 na Mashujaa Kigoma Lake Tanganyika. Kwa hiyo tunakwenda kufuata mechi yetu inayokuja. Hii mechi hapa ilishamalizika, imeshaisha, tumeshasahau. Ndio ujue kwamba mechi ya leo ilikuwa ni ya kawaida.
Siri ni nini kwa kiwango hichi ambacho wanaonyesha wachezaji wao?
Wachezaji wetu always wana